Subira.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Masailo, inaweza ikawa wakataka kukuyumbisha, lakini usikubali kuyumba. Na pia kuna ukweli unafichwa, na ambaye anaweza kukufanya ujue ukweli ni Subira pamoja na mchumba wake Muksala. Kwa hiyo inabidi umpe muda ili umsikilize kwa makini sana, ili mambo yetu yaende sawa. Na ikitokea akakwambia uondoke, usikubali kuondoka. Ukiondoka utakuwa umeharibu maisha yako pamoja na ya kwangu. Na mimi na Subira tutabakia kwenye kifungo milele na hatutoweza kutoka kamwe. Kwa lolote, kwa chochote, usikubali kuondoka. Amka Masailo, Muksala anatoka ndani. Amka, amka!
Mke wako anaitwa Subira. Wewe unaitwa Muksala. Naomba uniambie unafahamu nini kuhusu Hijrat?
Kuhusu Hijrat, hadithi yake ni ndefu sana. Lakini mchumba wangu Subira na kuna binti anaitwa Mwananyika pamoja na wewe wote nyinyi kitabu chenu ni kimoja.
Mwananyika inawezekana ikawa ndio binti nilimwona kwenye ndoto hapa sio muda mrefu. Sasa mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua mimi sielewi kinachoendelea. Inawezekana wewe ukawa mfumbuzi wa maswali yangu. Niambie, hiyo hadithi ya Mwananyika na mke wako Subira, mimi naingiaje hapo katikati wakati Subira nimemjua leo mimi?
Wewe hapo Hijrat pamoja na Mwananyika mnajuana muda mrefu sana, lakini mlipotezana kwa sababu.
Mimi nataka kujua hiyo sababu. Tumepotezana kwa muda mrefu sawa, lakini sikumbuki chochote. Niambie sababu ni ipi ilifanya mpaka tutengane na iliyopelekea mpaka mimi nisikumbuke lolote mpaka hivi leo.
Mke wangu Subira ana kurasa chache sana za hadithi yenu, isipokuwa mimi leo nitakuhadisia machache sana ili ujitambue wewe ni nani na ujue kwamba hapo ulipo unawindwa sana.
Unaweza kuniambia wewe mtu ananiwinda mimi ni nani na kwa nini ananiwinda? Kwa sababu toka nimeingia kwenye hiki kijiji mimi ni mauzauza tu, hakuna ninachoelewa. Nimefikaje sijui, naenda wapi sijui, nani ananiwinda mimi na kwa nini?
Kuna mzee anaitwa Mzee wa Jadi, yupo na kundi lake, wanakuinda sana.
Mzee wa jadi. Huyu mzee ni kama
Vipi?
nimeona kuna mtu atuchungulia pale,
Kuna mtu anachungulia?
ni mwanamke.
Subiri nakuja.
Sawa.
Kwani nini kinaendelea? Mimi nawindwa? Nawindwa na nani sasa? Hapana, siwezi kuendelea kubaki kwenye kijiji chenye mauzauza kila saa. Ngoja nikachukue nguo zangu niondoke. Nitatokomea kokote ili mradi nitokee nyumbani kwetu.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra. Itatimia ndoa, itatimia, itatimia ndoa ya Hijra.
Masailo, huo ukweli unaotafuta haujafika muda wake, na hicho unachokitafuta hautokipata kabisa. Nilikuleta huku ili ujue sehemu ambayo tarehe 7 mwezi wa 7 ndipo utakapofika. Sijakuleta ili uje kufuatilia hicho unachofuatilia. Rudi ulikotoka haraka, kwa sababu huwezi kukipata mpaka tarehe 7 mwezi wa 7.
Kwani wewe ni nani?
Itatimia ndoa ya Hijra.
Unataka kujua mimi ni nani?
Ndiyo. Nataka kujua wewe ni nani. Inaonekana unajua mengi sana kuhusu mimi. Kwa nini? Kwa nini hutaki nione sura yako? Nakumbuka nishawahi kuona kwenye ndoto wewe. Ulificha hivyo hivyo sura yako. Jionyeshe nikutambue wewe ni nani.
Mimi naitwa Hijrat. Kama nilivyokuambia mwanzo, mwanandoa wako mtarajiwa, bibi harusi wako.
Bibi harusi wangu? Hata mwanzo uliniambia hivyo hivyo. Lakini mbona kama unaninyanyasa sasa? Mbona kama unanisumbua?
Nafuatilia kitu ambacho sifahamu mwisho wake ni nini, hatima yake ni nini.
Moksala, naona umeshindwa makubaliano tuliyokubaliana. Kwa kushindwa kwako makubaliano haya, lazima nikuadhibu. Haiwezekani tuwe tumepanga jambo halafu wewe ukapindisha pindisha. Tena nachotaka kukifanya kijiji kizima kijue kwamba mimi ndo mzee wa jadi. Nadhani umesahau, popote ulipo na mimi nipo. Inawezekana vipi kutaka kuutoa ukweli wa haya majambo? Unajua yule mtu ana umuhimu gani kwangu mimi mpaka wewe unafanya haya niliyokukataza usifanye? Sasa leo nitakugeuza mboga. Utaliwa mchana, utaliwa usiku, asubuhi pamoja na jioni, ili liwe fundisho kwako wewe na wazembe wengine wenye tabia kama za kwako wewe.